Kona za giza, katika kurasa za historia zilizofunikwa na vumbi la siri, katika sauti zilizoongea usiku wa manane, zipo simulizi ambazo hazijasimuliwa.
100 years later, the Negro lives on a lonely island of poverty.
Zipo hadithi ukizisikia hutabaki kama ulivyo.
I have a dream.
Hutabaki ulivyokuwa.
Nchi za Umoja wa Afrika ziliposhindwa.
A son of Osama bin Laden has been killed in a US counter-terrorism.
Karibu kwenye ulimwengu wa simulizi za kusisimua. Hii ni stori moja ya Crown TV.
We came, we saw, he died.
It is great to be here in free Benghazi and in free Libya.
Unaweza kujiuliza ni nchi gani inayoweza kuishi bila serikali imara kwa zaidi ya muongo mmoja?
The new government is consolidating the control over the country.
Ni simulizi ya taifa lililokuwa na ndoto kubwa, lakini sasa limebaki uwanja wa migogoro isiyo na ukomo. Tangu kuondolewa kwa aliyekuwa rais wa Libya Muammar Gaddafi mwaka 2011, taifa hilo limezama kwenye machafuko yasiyo na mwisho, likishindwa kuunda mifumo thabiti ya kisiasa. Jaribio la kumng'oa liligeuka haraka kuwa vita hatari vya wenyewe kwa wenyewe zenye sura nyingi za utata mkubwa.
Men sent to the front line, armored vehicles on their way to Tripoli. Libya's eastern forces and their leader Khalifa Haftar are showing their intent to take over the Libyan capital and overthrow the government backed by the UN.
Kuanzia mwaka 2014, Libya imegawanyika katika tawala pinzani, hali iliyofungua milango ya makundi ya wanamgambo na kuzalisha ombwe la sheria kwa kiwango kikubwa. Kwenye stori moja leo, tunasafiri kutoka Dar es Salaam, Tanzania hadi Tripoli, Libya, kuchunguza kwa undani mtandao tata wa migogoro na kutafuta majibu ya swali kubwa. Nini hasa kimeifanya Libya kushindwa kusimama imara tangu kuanguka kwa Muammar Gaddafi? Mwandaji na msimulizi wa makala hii ni mimi ndugu yako wa karibu, Harun Tambwe. Muammar Gaddafi aliyepata rasmi madaraka ya kuiongoza Libya tangu mnamo mwaka 1969 kwa kuongoza mapinduzi ya kijeshi yaliyomwondoa Mfalme Idris. Gaddafi aliibadilisha Libya kutoka ufalme hadi kuwa taifa la kijamaa. Alitumia mapato ya mafuta yaliyotaifishwa kufadhili miradi mikubwa ya miundombinu na maendeleo makubwa katika afya na elimu. Awali, Gaddafi alilenga umoja wa Waarabu, akitamani kuziunganisha nchi zote za Kiarabu kuwa kitu kimoja. Hata hivyo, hilo halikufanikiwa, na baada ya muda mwelekeo wake uligeukia Afrika, akiwa na wazo la Pan Africa, akipigia debe mshikamano na ushirikiano mkubwa kwa mataifa ya Afrika, akichochea uwezekano wa kuiunganisha na kuwa kitu kimoja. Licha ya juhudi hizi, utawala wa Gaddafi uligubikwa na sifa nyingi maarufu, hasa za ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ukandamizaji wa kisiasa na kufadhili ugaidi wa kimataifa, ikiwamo shambulio la bomu la Lockerbie la mwaka 1988. Aidha, uongozi wake ulidaiwa kuleta shutuma duniani kote na kusababisha vikwazo vya kiuchumi na kuongeza upweke kwa Libya kutokana na msaada wake mkubwa kwa makundi na ushiriki katika migogoro ya kikanda. Hizi ni tuhuma tu. Rais wa Marekani Donald Trump, wakati akiwa katika mbio za ugombea, alizizungumza kama sehemu ya changamoto za kawaida. Badala yake alitamani Gaddafi angeendelea kuwa rais wa nchi hiyo.
But you also recently said that the Middle East would be better off with Gaddafi, Saddam Hussein, and Assad in power.
Umewahi kusema kwamba Mashariki ya Kati ingekuwa bora zaidi iwapo viongozi kama Gaddafi, Saddam Hussein na Assad
How does
I didn't say Assad, but we
wangekuwa madarakani. Unaweza kufafanua?
Sikusema kuhusu Assad.
certainly have not gained anything with Gaddafi.
Ni wazi kwamba kuondolewa kwa Gaddafi hakukuleta faida yoyote.
And you look at what happened. I mean, look at Libya.
Ukiangalia hali ilivyo sasa, Libya imeporomoka kabisa, nchi imegawanyika vipande vipande, hakuna udhibiti, hakuna mtu anayejua hasa kinachoendelea.
Right now, Libya, nobody even knows Libya. Frankly, there is no Iraq and there is no Libya. It's all broken up.
Vivyo hivyo Iraq.
They have no control.
Dunia ingekuwa salama na thabiti endapo
Nobody knows what's going on.
the world would be better off with Saddam Hussein and Gaddafi in power?
Saddam Hussein na Gaddafi wangebaki madarakani kwa 100%.
100%. Now, as
But they were.
Na mada za haki
far as Assad is concerned, let's talk.
What about the human rights abuses?
za binadamu, hili
And
Let's talk.
unalizungumziaje?
You don't think they're happening now? They're worse now than they ever were.
Hali ya sasa ni mbaya zaidi kuliko ilivyokuwa wakati ule.
People are getting their heads chopped off. They're being drowned.
Watu wanakutana na ukatili mkubwa, wanakatwa vichwa, wanazamishwa majini.
Right now, they're far worse than they were ever under Saddam Hussein or Gaddafi.
Mateso ya sasa ni makubwa mno kuliko yale ya zama za Saddam Hussein na Gaddafi.
I mean, look what happened.
Libya ni mfano halisi wa janga hili.
Libya is a catastrophe. You look at our ambassador as an example, okay?
Angalia aliyompata balozi wetu kule. Hali ya Libya ni maafa makubwa, na haya yote yalilipuka chini ya uongozi wa Hillary Clinton na Barack Obama.
Libya is a disaster, and it all blew up around Hillary Clinton and around Barack Obama.
Mnamo Februari 2011, kwa kuchochewa na wimbi la mapinduzi ya Arab Spring, wa Libya walianza kuandamana. Maandamano ya awali yalianzia Benghazi na kusambaa haraka katika miji mingine. Hii ilisababisha mapigano ya kikatili kati ya vikosi vya usalama vya Gaddafi na wapinzani. Mnamo Machi 2011, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, United Nations Security Council, liliamua kuweka marufuku ya ndege kuruka juu ya anga ya Libya. Baadaye NATO ilizindua mashambulizi ya anga yaliyolenga kulinda raia. Mwezi Julai mwaka huo huo, Baraza la Mpito la Kitaifa, National Transitional Council NTC, lilitambulika rasmi kama serikali halali ya Libya katika ngazi ya kimataifa. Na wiki zilizofuata Umoja wa Afrika pamoja na nchi nyingine 60 pia walitangaza kuitambua NTC ya Libya. Wakati wa mapinduzi hayo dhidi ya Muammar Gaddafi, makundi mengi ya waasi yalijitokeza kote Libya. Pia vitengo vya jeshi vilihama upande wa mashariki ambako utawala ulianguka kwa haraka, na pia katika eneo la magharibi la Zintan. Hali iliyowezesha waasi kutumia miundombinu ya kijeshi iliyokuwepo na kupata faida. Utawala wa Muammar Gaddafi ulipoanguka, hatimaye sehemu kubwa ya vikundi hivyo vya waasi vilikuwa ni makundi yaliyojipanga kwa haraka mno na kwa urahisi tu bila utaratibu madhubuti kati yao. Mwezi Agosti 2011, Muammar Gaddafi alijificha baada ya waasi wanaompinga kuuteka mji mkuu wa Libya, Tripoli. Tarehe 20 Oktoba 2011, Muammar Gaddafi alikamatwa, aliteswa na kuuawa kikatili mno baada ya msako mkali uliofanywa na vikosi vya upinzani na waasi vilipoteka mji aliyokuwamo. Mara baada ya kifo chake, Baraza la Mpito la Kitaifa NTC lilitangaza Libya kuwa taifa huru na ikatangaza mipango ya kufanya uchaguzi mpya ndani ya miezi 8 ijayo. Baraza la Mpito la Kitaifa NTC la Libya liliandaa mpango wa mpito wa miezi 18, lakini muundo na mipango yake dhaifu ilianza kusambaratika haraka mno kwa kukosa uthabiti na tamaa iliyotawala miongoni mwa viongozi. Baada ya kuanguka kwa Gaddafi, vikundi mbalimbali vya waasi viliibuka upya kwa nguvu na kupora maghala ya silaha pamoja na ofisi za serikali ili kujiandaa kwa mapambano ya kugombea madaraka baada ya vita vilivyomwangusha Muammar Gaddafi. Hali ilizidi kuzorota kwa miaka na hadi kufikia mwaka 2016 Libya ilikuwa na makadirio ya silaha milioni 20 kwa watu wake milioni 6. Silaha hizi zilipitia njia mbalimbali, mara nyingi zikiishia mikononi mwa magaidi na wanamigambo wa mitaani kutokana na mipaka ya nchi hiyo kuwa dhaifu. Biashara hii holela ya silaha iliwapa wanamgambo wa Libya nafasi ya kudai hadhi yao ndani ya mfumo mpana wa kijamii, silaha ambazo zilipaswa kukabidhiwa kwa mamlaka mwisho wa mapinduzi ya Libya. Lakini kinyume cha hapo zilibaki mikononi mwa vikundi hivyo vya waasi na hivyo kuviimarisha na kuvipa vikundi hivyo nguvu ya kivita. Baadhi ya wanamgambo walijihusisha na ulinzi wa kujiajiri kulinda majengo na rasilimali zilizotamaniwa na makundi ya upinzani. Kipindi cha baada ya Gaddafi kilitoa fursa kubwa za biashara, huku wanamgambo mbalimbali wakiwalazimisha viongozi dhaifu kuajiri wanachama wao katika huduma za umma.
Makundi mengine ya waasi ambayo hayakuwa na nia ya kisiasa yalitumia nguvu zao kutawala biashara za magendo za mipakani, zikihusisha dawa za kulevya, bidhaa kama petroli au unga na wahamiaji haramu kutoka nchi za Afrika wanaoelekea Ulaya. Hii biashara yenye faida ilistawi kwa kukosekana kwa dola imara na kufanya juhudi za Baraza la Kitaifa la Mpito la Libya NTC za kuanzisha uthabiti sahihi wa nchi kuwa ngumu mno. Badala ya kuvunjwa na kunyang'anywa silaha, makundi mengi ya wanamgambo wa Libya yalipewa msaada wa kifedha na baadhi ya vyama vya kisiasa vilivyokuwa vinatafuta kuhamasisha ulinzi wao binafsi. Pia wanasiasa walijaribu kuwashirikisha wapiganaji wa zamani kwa kuwaweka kwenye orodha ya malipo ya serikalini kama jeshi la kawaida au kikosi cha usalama. Kundi lolote la wanamgambo, hata wapiganaji wa Kiislamu kama Ana Alaria, walipata ufadhili wa serikali. Inasemekana kwamba serikali ya mpito ambayo iliongoza Libya kuanzia wakati wa anguko la Gaddafi hadi ulipofanyika uchaguzi wa kitaifa wa mwaka 2012 ilisambaza zaidi ya dola bilioni 1.4 kwa wapiganaji wa zamani na watu waliodai kupigana dhidi ya Gaddafi. Hali hii pamoja na ukosefu wa jeshi lililo moja au kikosi cha polisi iliruhusu makundi mbalimbali ya wanamgambo kuchukua udhibiti wa karibu nchi nzima. Mnamo Julai 2012, NTC ilikabidhi madaraka kwa Bunge Kuu la Kitaifa, General National Congress GNC, lililochaguliwa kwa mara ya kwanza. Sehemu ya majukumu ya GNC iliwahi kuwa ni ugunduzi wa mafuta nchini Libya mwishoni mwa miaka ya 1950, ambapo ilibadilisha uchumi wake na kufanya sekta ya mafuta kuwa muhimu kwa kuchangia sehemu kubwa ya pato la taifa na kuitengeneza kwa kiasi kikubwa sura ya kisiasa na kiuchumi ya taifa hilo. Sasa baada ya mapinduzi ya mwaka 2011, serikali ya mpito ya Libya ilimkabidhi Ibrahim Jadran na wapiganaji wake wanaokadiriwa kuwa 2500 jukumu la kulinda mashamba na bandari za mafuta nchini Libya kama kamanda wa kikosi kipya cha walinzi wa vituo vya mafuta PFG, jeshi la serikali lililohusika na kulinda miundombinu ya kitaifa ya mafuta. Baada ya anguko la Gaddafi, makundi mbalimbali yalibaini kuwa uzalishaji wa mafuta ya Libya ni jambo muhimu katika kupata mamlaka katika taifa hilo lililoharibiwa na migogoro ya kisiasa na kijeshi. Baadaye mnamo mwaka 2013, huyu mtu aliyeitwa Ibrahim Jadran aligeuka kuwa mmoja wa viongozi wa mwanzo katika mapambano ya udhibiti wa mafuta ya Libya. Wajibu wa GNC ulikuwa ni pamoja na kuandaa katiba mpya ya kuanzisha mfumo wa kisheria wa utawala wa kusimamia kuvunjwa na kuondoa silaha mikononi mwa makundi mbalimbali ya wanamgambo waliotokea wakati wa mapinduzi ya Libya. Bahati mbaya, GNC ilikumbana na changamoto kubwa katika miaka miwili iliyofuata, ikiwemo mgawanyiko wa ndani, mizozo ya kisiasa na kuibuka kwa makundi yenye silaha yaliyokuwa yakishindania na kupigania madaraka. Libya ilikuwa inaingia katika hali ya machafuko, na mnamo Septemba 2012 wapiganaji wa Kiislamu walifanya shambulio dhidi ya ubalozi mdogo wa Marekani ulioko Benghazi na kusababisha vifo vya Wamarekani wanne, akiwemo balozi wa Marekani Christopher Stevens. Ibrahim Jadran ambaye alijiondoa serikalini na kuanzisha vizuizi kwenye vituo vya mafuta, jambo lililozuia uzalishaji wa mafuta, huku akidai kuundwa kwa tume maalumu ya kuchunguza usimamizi wa mapato ya mafuta wakati wa utawala wa Muammar Gaddafi. Mnamo mwaka 2013 na 2014, Ibrahim Jadran alidhibiti bandari za kusafirisha mafuta ili kudai uhuru zaidi kwa Libya Mashariki, hasa kuhusu mapato ya mafuta na kulipinga shirika la mafuta la taifa la Libya, Libya National Oil Company NOC, usimamizi uliodaiwa kuwa wa kifisadi. Kizuizi hiki kilichowekwa na Ibrahim Jadran kiligharimu taifa zaidi ya dola bilioni 30 katika mapato ya mafuta yaliyopotea. Na mnamo Machi 2014, Jadran alipata umaarufu mkubwa wa kimataifa kwa kuruhusu meli ya mafuta ya Morning Glory kuondoka katika bandari ya mashariki ya Sidra ikiwa chini ya bendera ya Korea Kaskazini. Usafirishaji huu wa mafuta bila idhini Ilikuwa sehemu ya jitihada zake pana za kuuza mafuta kwa kujitegemea bila kupitia serikali ya Libya, ambayo aliishutumu kwa ufisadi na kutelekeza mahitaji ya eneo la Libya Mashariki. Kwa kujibu, serikali ya Libya ilitangaza usafirishaji huo kuwa haramu na ikaomba msaada wa kimataifa. Jeshi la wanamaji la Marekani liliingilia kati, likaikamata meli ya Morning Glory katikati ya safari ikiwa na shehena ya mafuta na kisha wakairudisha nchini Libya chini ya mamlaka ya kijeshi ya Marekani, ambao walikabidhi meli hiyo kwa serikali ya Libya. Ibrahim Jadran aliendelea kuwa kiongozi mtata katika mapambano ya rasilimali za mafuta za Libya licha ya juhudi nyingi za serikali zilizofuatana Libya kujaribu kujadiliana naye. Jadran aliendelea kuwa na ushawishi mkubwa kwa sababu ya uwezo wake wa kuzuia na kuruhusu mauzo ya mafuta. Lakini hatimaye mwaka 2016 nafasi yake ilidhoofika sana baada ya kupoteza udhibiti wa bandari kuu za mafuta kwa jeshi jipya la kitaifa la Libya, LNA, likiongozwa na Jenerali Khalifa Haftar, kiungo mwingine mkubwa katika siasa za Libya baada ya kuanguka kwa Gaddafi. Tangu kuondolewa kwa Muammar Gaddafi, wapiganaji wa Libya mara kwa mara walijihusisha katika migogoro ya miji ya hapa na pale, mara nyingi ikidumu kwa saa chache au siku, hadi pale makubaliano ya kusitisha mapigano yalipofikiwa na maisha ya kawaida ya kila siku kuendelea. Lakini mnamo Mei 2014 mzozo uliongezeka mno kwa kiwango kikubwa wakati Khalifa Haftar, jenerali wa enzi za Gaddafi, alipoanzisha mashambulizi dhidi ya Waislamu wenye msimamo mkali. Haftar aligeuka haraka kuwa mmoja wa viongozi wenye mgawanyiko mkubwa nchini Libya. Yeye alizaliwa mwaka 1943 katika jiji la mashariki la Ajdabiya na aliwahi kuwa mshirika wa Gaddafi, ambaye alishiriki akihodhi jukumu muhimu katika mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 1969 yaliyomleta Muammar Gaddafi madarakani. Uhusiano wao ulivurugika katikati ya miaka ya 1980 kufuatia kampeni mbaya ya kijeshi ya Libya nchini Chad. Kilichotokea baadaye kwa Haftar hakiko wazi. Vyanzo vingine vinadai alitumia miaka mingi iliyofuata kifungoni, huku vingine vikidai kuwa alijihusisha na serikali ya Chad juu ya uamuzi wake wa kumpinga Gaddafi. Hatua hii inadaiwa ilisababisha kuanzishwa kwa kambi za mafunzo kwa Haftar na wafuasi wake huko mjini N'Djamena, mji mkuu wa Chad, chini ya jina la Jeshi la Kitaifa la Libya, tawi la kijeshi la upinzani wa Libya, National Salvation Front. Wakati huo huo, kulianza kuibuka taarifa za uhusiano kati ya Haftar na shirika la kijasusi la Marekani, CIA. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la The New York Times. Huduma za kijasusi za Marekani kwa idhini ya Rais Ronald Reagan zilimfadhili na kumfundisha Khalifa Haftar pamoja na takriban wanajeshi wake 350 nchini Chad katika miaka ya 1980. Mafunzo yao yalihusisha uharibifu wa mali na vita vya msituni kama sehemu ya juhudi za Washington kumdhoofisha na hatimaye kumuondoa Muammar Gaddafi. Hey bana hapa ndipo utagundua kuwa harakati za kumdondosha mwamba hazikuanza juzi. Wakati serikali ya Hissène Habre nchini Chad ilipong'olewa rasmi mwaka 1990, Haftar na watu wake walitelekezwa. Marekani ilimtafutia njia ya kumhamishia yeye na wafuasi wake katika mataifa mengine, ikianza na kuchunguza nchini Kenya na Zaire ambayo sasa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya juhudi hizo kushindikana, Washington iliwapa Haftar na wanajeshi wake hifadhi na kuwapeleka Marekani. Haftar alitumia miongo miwili iliyofuata akiishi kimya na familia yake katika vitongoji vya Virginia, umbali mfupi tu kwa gari kutoka makao makuu ya CIA huko Langley. Hali hii ilichochea uvumi wa muda mrefu kuhusu uhusiano wake na ujasusi wa Marekani. Baadaye gazeti la The New York Times liliripoti kuwa Haftar mwenyewe alikiri mara kwa mara kuwasiliana na CIA katika kipindi hicho. Licha ya kuwa na hadhi ya chini, Haftar aliendelea kuwasiliana na makundi ya upinzani ya Libya. Mnamo Machi 2011, wakati wa vuguvugu la Arab Spring, alirudi Libya na kuwakusanya upya wanachama wa zamani wa vikosi vyake vya jeshi.
Aliweka kambi yake zaidi katika maeneo ya mashariki mwa Libya hadi Februari 2014 alipokuwa akionekana katika taarifa za habari akiwa amesimama mbele ya bendera ya Libya na kutangaza mapinduzi dhidi ya bunge kuu la kitaifa GNC. Kutokana na kushindwa kwake kukabiliana na tishio la kuongezeka kwa makundi ya Kiislamu nchini Libya, tangazo la television la Jenerali Khalifa Haftar mapema mwaka 2014 lilikumbwa na dhihaka na kejeli kimataifa. Hata hivyo, ukosoaji huu haukumzuia. Mnamo Mei 2014, Haftar alianzisha kampeni ya kijeshi iliyoitwa Operation Dignity dhidi ya kundi la Kiislamu la Ansar al-Sharia na makundi mengine ya Kiislamu. Kampeni hii ndiyo iliyoashiria mwanzo wa Libya kutumbukia katika dimbwi la machafuko. Katika matamko yake hadharani, Haftar aliwataja Waislamu wote kama magaidi na kuwapa machaguo matatu, ikiwamo chaguo la kuondoka nchini, kukamatwa au kuuawa. Kauli zake kali ziliunganisha makundi ya Kiislamu yaliyokuwa yakipigana hapo awali dhidi yake. Kama sehemu ya kisasi, waliunda muungano chini ya bendera ya Libya Dawn na kuanzisha mashambulizi katika maeneo mbalimbali ya nchi. Vurugu ziliongezeka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Tripoli, Tripoli International Airport, ambapo muungano wa Libya Dawn ulidhibiti Tripoli na sehemu kubwa ya Libya ya Magharibi. Muungano huo ulipambana na vikosi vya Libya Dignity vya Haftar vilivyokuwa vinadhibiti sehemu ya Sirte na Benghazi, mashariki mwa Libya. Mapigano haya yaligeuza mzozo huo kuwa vita vya wenyewe kwa wenyewe kwa kiwango kikubwa. Katika uchaguzi wa Juni 2014, makundi ya Kiislamu yalipata pigo kubwa. Idadi ya wapiga kura ilikuwa chini ya nusu waliohitajika, na wabunge wa Kiislamu katika bunge kuu la kitaifa GNC la Libya walikataa matokeo. Inaelezwa muungano wa Libya Dawn ulirudisha GNC iliyokuwa inaondoka madarakani na kuunda serikali ya uokoaji wa kitaifa, National Salvation Government. Wakati huo huo, bunge jipya lililochaguliwa lilikutana katika mji wa mashariki wa Tobruk chini ya ulinzi wa vikosi vya Haftar. Kukosekana kwa mamlaka ya kati kuliunda ombwe la madaraka ambalo lilitumiwa vibaya na makundi ya kigaidi kama ISIS. Kundi hilo lilipata udhibiti wa maeneo, likaajiri wapiganaji na likajichukulia fursa kupitia migogoro ya ndani iliyokuwa inaendelea, hasa huko Benghazi na Derna. Nguvu ya ISIS nchini Libya ilifikia kilele mnamo mwaka 2016 kwa kuuteka mji wa Sirte, ngome yake muhimu zaidi nje ya Syria na Iraq. Kuibuka kwa ISIS nchini Libya kulitikisa eneo la Sahel na kurahisisha mtiririko wa silaha na wapiganaji, jambo lililopelekea kuzorota kwa migogoro nchini Mali na Chad. Mnamo Julai 2018, Jenerali Khalifa Haftar alitangaza kuwa jeshi lake la LNA limeukomboa mji wa Derna, ngome ya mwisho ya ISIS mashariki mwa Libya. Licha ya hivyo, wapiganaji wa ISIS waliendelea kuwa hai, wakifanya kazi katika kambi ndogo za jangwani na kupanga mashambulizi ya mara kwa mara. Kama nilivyosema hapo awali, Libya iliporomoka kabisa na kutumbukia kwenye machafuko kufuatia kuongezeka kwa migogoro na janga la kibinadamu lililofuata. Umoja wa Mataifa uliendesha mazungumzo kati ya makundi hasimu nchini Libya, wakiwemo Jenerali Khalifa Haftar. Mazungumzo hayo yalisababisha mkataba wa kisiasa wa Libya, Libya Political Agreement LPA, uliosainiwa mnamo Disemba 2015 huko Settat, Morocco. Kwa mujibu wa masharti ya Libya Political Agreement, mkutano ulioongozwa na Umoja wa Mataifa, serikali ya mapatano ya kitaifa Government of National Accord GNA ilianzishwa Tripoli. Licha ya kupata msaada mkubwa wa kimataifa, GNA mpya ya Libya ilikabiliwa na changamoto za kutambulika ndani ya nchi kwa bunge la wawakilishi na washirika wake wa kijeshi, wakiwamo Jenerali Haftar, wakikataa kuridhia. Mnamo Agosti 2018, vurugu ziliripuka kwa mara nyingine mjini Tripoli na kukatiza kipindi cha utulivu wa muda. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa uliingilia kati haraka na kufanikisha usitishaji wa mapigano kati ya wanamgambo waliokuwa wakihusika. Wakati huo huo, mnamo Septemba 2018, mapambano ya kudhibiti mafuta ya Libya yaliongezeka kuwa makali mno.
Bunge la Wawakilishi la Mashariki lilimuweka gavana wake wenyewe katika tawi la Mashariki la Benki Kuu, jambo lililozidisha mgawanyiko kati ya matawi ya benki hiyo Mashariki na Magharibi. Mnamo Juni mwaka huo, Ibrahim Jadran, kiongozi wa kivita niliyemwelezea hapo mwanzo, na vikosi vyake walirudi na kuteka bandari ya mafuta ya Ras Lanuf na Sidra. Hata hivyo, Jenerali Khalifa Haftar na vikosi vyake waliweza kurejesha tena udhibiti wa bandari hizo kutoka kwa Ibrahim Jadran. Jenerali alitangaza kuwa bandari zote za mafuta zilizo chini ya udhibiti wake zingesimamiwa na shirika la mafuta la taifa la Mashariki, likiwa limeungwa mkono na bunge la wawakilishi, huku mapato yakielekezwa kwenye tawi la Mashariki la Benki Kuu. Hata hivyo, jamii ya kimataifa ilihakikisha tena kwa haraka ahadi yake ya kufanya biashara pekee na shirika la taifa la mafuta lililoko Tripoli. Mvutano kati ya GNA ya Libya na Jenerali Khalifa Haftar ulizidi kuongezeka mnamo Aprili 2019 wakati jenerali huyo alipoanzisha mashambulizi ya kuishika Tripoli. Matamanio ya Haftar yaliungwa mkono na msaada mkubwa wa kimataifa kutoka Misri, Umoja wa Falme za Kiarabu na Urusi, wakiwapa msaada wa kijeshi na kisiasa waathiriwa wa kimataifa. Waathiriwa wa kimataifa walipomwona jenerali huyo kama kizuizi dhidi ya makundi ya Kiislamu na njia ya kuhakikisha utulivu wa kikanda. Shambulio la jenerali lilianza Aprili 4, 2019 na vikosi vyake vilipiga hatua haraka mno kuelekea Tripoli. Hata hivyo, mafanikio yao hayakuwa makubwa, wakabaki kushikilia maeneo ya pembezoni. Katika mwaka uliofuata ilikuwa ni kipigo kwa Haftar, ambaye aliagiza wanajeshi wake kwa kutumia kauli ya kutafuta uhuru wa Tripoli. Hili liliibua hofu ya mgongano mkubwa wa serikali inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa. Kwa maombi ya GNA, Uturuki ilituma wanajeshi Tripoli mapema mwaka 2020 kuimarisha ulinzi wa mji, ikiongeza uwepo wao kabla ya shambulio la kulipiza kisasi la GNA. Juhudi za upatanisho zilizoungwa mkono na Umoja wa Mataifa ziliendelea kugonga mwamba kadri mgogoro ulivyoongezeka na vifo vya raia viliendelea kuongezeka hadi Mei 2020. Machafuko yaliyotokea Libya yaliwaruhusu wapiganaji wa kigeni, ikiwa ni pamoja na kampuni maarufu ya kijeshi ya Urusi ya Wagner, kutumia hali hiyo na kuanzisha uwepo ndani ya nchi, hata kudhibiti baadhi ya mashamba ya mafuta ya Libya. Mnamo Agosti 2020, vurugu zilipungua baada ya GNA kutangaza mapumziko ya pande zote na Jenerali Khalifa Haftar kumaliza kizuizi cha mafuta muda mfupi baadaye, akifungua njia kwa mapumziko ya taifa lote yaliyosainiwa mnamo Oktoba. Mapumziko haya yalisababisha kuundwa kwa serikali ya mpito ya umoja wa kitaifa GNU mnamo Machi 2021 yenye lengo la kuunganisha anga ya kisiasa nchini Libya iliyogawanyika na kuandaa uchaguzi wa taifa. Kuundwa kwa GNU kuliongeza matarajio ya utulivu wa kisiasa na uwezekano wa kufanyika kwa uchaguzi wa wabunge na rais mnamo Disemba 2021. Hata hivyo, uchaguzi uliahirishwa bila muda maalum kutokana na ukosefu wa maandalizi na mzozo uliokuwa ukiendelea kati ya nguvu mbalimbali za kisiasa kuhusu mfumo wa kisheria wa uchaguzi. Kuanzia mwaka 2011 hadi sasa, Libya imepitia uovu mkubwa na mapambano makali. Kuangushwa kwa Muammar Gaddafi awali kulianza kama matumaini ya mpito wa kidemokrasia, lakini badala yake taifa liliingizwa kwenye mzozo mkali na wa muda mrefu uliosababisha mgawanyiko mkubwa na vifo vya maelfu ya raia wasio na hatia. Alipoulizwa kwenye kipindi cha TV cha Marekani The Fox News Sunday ni nini kosa lake kubwa zaidi kuwahi kufanya akiwa madarakani, aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama alisema hivi:
For the day after what I think was the right thing to do in intervening in Libya.
licha ya jitihada za kimataifa na baadhi ya maendeleo kuelekea makubaliano ya kisiasa, Libya bado ni taifa linalotafuta utulivu na upatanisho. Pamoja na sherehe za namna hii kudaiwa kuendelea nchini Libya, bado mitazamo ya idadi kubwa ya watu duniani inaamini kuwa kuangushwa kwa Muammar Gaddafi ndio chanzo kikuu cha taifa hilo kutopata amani ya kudumu. Wengine wakidai kuwa kutokufikiwa kwa muafaka wa migogoro inayoendelea Ni laana ya namna uongozi wa Muammar Gaddafi ulivyoangushwa na kudhalilishwa licha ya makubwa aliyoyafanya kwa wananchi wake. Na wapo wanaoamini kuwa kilichofanywa dhidi ya Gaddafi ni sawa tu licha ya hali ya utulivu kutokutengemaa katika taifa hilo mpaka hii leo. Wewe unaamini nini? Weka komenti yako hapo. Hii ni Story Moja. Mimi ni ndugu yako wa karibu Harun Tambwe. Hii ni Story Moja ya Crown TV. Ngoma inogile. Usikose kuangalia Story Moja kila siku ya Jumatano saa 2 kamili usiku, na marudio ni kila siku ya Alhamis saa 6:30 mchana na Jumamosi saa 8 kamili mchana hapa Crown TV.